Naam, habari za asubuhi wapendwa watazamaji wa Azam Sports 2. Karibuni tena katika kipindi cha Sports AM leo tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 2018. Kama ilivyo kawaida tunakutana hapa kwa ajili ya kuhabarishana mambo mbalimbali ya michezo na baadaye tutakutana na wachambuzi wangu nijaribu kutumia vichwa vyao kuangalia ndani ya jambo kuna nini. Kwa haraka haraka basi nikuhabarishe nini kimejiri katika anga za michezo usiku wa kuamkia leo, nikianza na katika La Liga, moja kati ya brand zetu za kujivunia hapa Azam TV, ikiwemo ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara na kombe la Azam Sports Federation. La Liga ni kitu kingine ambacho ni cha hapa nyumbani. Jana mwanasoka bora wa dunia Cristiano Ronaldo ametumbukia kwenye nyavu mara tatu, Real Madrid ikiibuka na ushindi wa magoli 5-2 dhidi ya Real nyingine, lakini ni Sociedad uwanja wa Santiago Bernabeu. Ronaldo alifunga mabao yake katika dakika za 27, 37 na 80, na mabao mengine ya Real yalifungwa na Lucas Vazquez dakika ya kwanza na Toni Kroos dakika ya 34, wakati bao pekee la Real Sociedad lilifungwa na John Bautista dakika ya 74 na lingine Illarramendi dakika ya 83. Mechi nyingine za La Liga jana, Villarreal imefungwa 1-2 na Deportivo Alaves. Malaga imefungwa, Atletico Madrid imeshinda ugenini 1-0 bao la Antonio Griezmann. Leganes imelala 1-0 nyumbani mbele ya Eibar. Na leo kutakuwa kuna michezo kadha ya La Liga: Sevilla na Girona, Barcelona na Getafe, Celta Vigo na Espanyol na Valencia na Levante. England nako jana ligi kuu imeendelea kwa michezo sita kucheza viwanja tofauti. Uwanja wa Wembley jana bao pekee la Harry Kane linaiangusha Arsenal 1-0 dakika 49. Chomoa chomoa na wewe Wenger pamoja na mastaa wake wote imeshindikana, na mshambuliaji Sergio Kun Aguero akafunga magoli 4. Man City ikishinda 5-1 dhidi ya Leicester City uwanja wa Etihad. Bao lingine lilifungwa na Raheem Sterling mapema dakika 5 ilikuwa bao la kwanza, wakati bao la Leicester lilifungwa na Jamie Vardy dakika 24. Javi Hernandez Chicharito naye akatumbukia kwenye nyavu dakika 38 katika ushindi wa 2-0 West Ham dhidi ya Watford uwanja wa London, bao lingine likifungwa na Marko Arnautovic dakika 78. Mechi nyingine Everton walishinda 3-1 dhidi ya Crystal Palace. Stoke City wametoa sare ya 1-1 na Brighton and Hove Albion. Swansea City 1-0 na wameshinda 1-0 dhidi ya Burnley. Na leo ligi ya England itaendelea kwa michezo hiyo kati ya Huddersfield Town na AFC Bournemouth. Newcastle wanakuwa wenyeji wa Manchester United. Southampton wanaikaribisha Liverpool. Hizi tutazungumza baadaye na wachambuzi wangu. Ufaransa jana mshambuliaji Brazil Neymar amefunga bao pekee. Paris Saint-Germain inashinda 1-0 dhidi ya wenyeji Toulouse kwenye mchezo wa Ligue 1 uwanja wa Manispaa ya Toulouse. Hilo linakuwa bao la 27 la Neymar katika msimu huu. Matokeo mengine jana, Angers wamefungwa 4-0 na Monaco. Bordeaux wameshinda 3-2 dhidi ya Amiens. Dijon wameshinda 3-2 dhidi ya Nice. Guingamp 0-0 na Caen. Metz 0-1 Montpellier. Nchini Ujerumani, mshambuliaji Mbelgiji Michy Batshuayi anayecheza kwa mkopo kutoka Chelsea alifunga bao la kwanza dakika 49 katika ushindi wa 2-0 dhidi ya Hamburg. Borussia Dortmund inashinda 2-0 dhidi ya Hamburg kwenye Bundesliga uwanja wa Signal Iduna Park. Bao lingine linafungwa na Mario Götze dakika ya 90. Chelsea wana kila sababu ya kumkumbuka huyu mtu, kujutia makosa yao ya kumtoa kwa mkopo kipindi hiki kigumu. Mechi nyingine za Bundesliga jana, Hoffenheim imeshinda 4-0 dhidi ya Mainz. Eintracht imeshinda 4-2 dhidi ya FC Cologne. Bayer Leverkusen imefungwa 2-0 na Hertha Berlin. Hannover 96 imeshinda 2-1 dhidi ya Freiburg na Bayern Munich wameshinda 2-1 dhidi ya Schalke 04. Ni hayo barani Ulaya jana, na haraka haraka na wageukia sasa wachambuzi wangu. Tukirudi nyumbani jana, najua mnafahamu kama Dar es Salaam Young Africans walipata shida sana kupata ushindi. Kiswahili fasaha, walipata shida kupata ushindi. Ila kwenye uandishi wa habari neno moja kuongozana mara mbili si sawa sawa.
Huwezi kuweka sana.
Lakini huko tunasema Yanga walipata shida kupata ushindi, lakini mwishowe wakashinda goli 1-0. Bao la kiungo Juma Mahadhi Mchezaji ambaye yupo katika msimu wa pili Dar es Salaam Young Africans tangu asajiliwe kutoka Coastal Union. Anasajiliwa kuja Yanga, Coast inaporomoka inakwenda daraja la kwanza. Coast imerudi ligi kuu. Baadhi anaingia kutokea benchi anakwenda anafunga bao, ilikuwa ni rebound ile mpira ambao ulipigwa kona ikadondoka akafunga. Baada ya kona ya Geoffrey Mwashuya, naye pia alitokea benchi, waliingia kwa pamoja dakika kama ya 75 wakafunga magoli, goli kafungwa dakika ya 76.
75. Na ile rebound Shishimbi alitaka apige kichwa kana nini?
Mpira ukadondoka, hata kipa sidhani kama aliugusa ule mpira. Unaona ule mpira uliwagonga ukadondoka chini.
Na kuugusa.
Katika siku ambayo Yanga wanakosa penalti mapema kipindi cha kwanza, Obrey Chirwa master wa penalti, mpiga penalti wa Yanga, penalty taker, si ndio? Wa Yanga anakwenda anapeleka nje penalti yake. Lakini mimi pale nilipokaa nimwambia mwenzangu Chirwa afungi ile penalti kwa sababu nilikuwa naangalia miguu ya goalkeeper. Nafikiri kwenye kipenga Othman Kazi atakuja atafafanua zaidi. Goalkeeper alisogea mbele. Wakati amewekwa yule goalkeeper miguu yake, ile miguu kwa kawaida inatakiwa ikae katikati ya mstari, lakini miguu ikawa imekaa mwanzoni mwa mstari kuelekea mbele. Na wakati Chirwa anajivuta kwenda kupiga na refa anamwangalia Chirwa, kipa akatumia advantage ile kuuvuka ule mstari, akawa ameshalipunguza goli na tayari kishamuona huyu anapiga wapi penalti yake. Alipokosa kule mpira, mpira ulipokwenda ndipo kipa alipolalia. Bahati mbaya kuugusa ulienda nje. Lakini kwa namna yote Chirwa alikuwa na asilimia nyingi za kukosa penalti kuliko kupata. Penalti wanakosa wachezaji wengi sana, wakiwemo magwiji wetu wa dunia kwa sasa, Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, wote wanakosa.
No.
Hata wewe unakosa sana penalti.
Mimi wasipige kabisa?
Kwa hiyo wana Yanga hawapaswi kumlaumu Obrey Chirwa. Yanga ameanza vibaya kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Ameanza vibaya kwa sababu ushindi wa goli 1-0 nyumbani, na wale mabwana walipaki basi. Walipaki basi, na kama walipaki basi maanake kuna kitu wanajivunia wanapokuwa kwao. Na unapoona mpinzani anapokwenda ugenini anapaki basi, kuna kitu anajivunia. Nadhani baadaye nitawachia fursa hiyo mchambue zaidi. Kingine katika ligi ya mabingwa Afrika, JKU ya Zanzibar imelazimisha sare ya bila bila na Zesco United uwanja wa Amani Zanzibar katika mechi nyingine ya ligi ya mabingwa jana. Lakini bendera ya Tanzania ilipeperushwa pia kwa namna nyingine huko nchini Morocco. Simon Happygod Msuva anatumbukia kwenye kamba mara tatu katika ushindi wa goli 10-0. Mwibu, ulikuwa unajua eh?
Nafahamu vizuri.
Najua unasoma sana Bin Zuberi Sports Online wewe. Unashinda mle ndani wewe.
Mle na shida mle.
Katika ushindi wa 10-0 dhidi ya Benfica ya Guinea Bissau. Magoli mengine kuna mtu mmoja anaitwa Hamidi Haddad, huyo ndo kufuru, kafunga 1 2 3 4 5. Na Bilali akafunga goli lingine. Huyo amefunga magoli 6 bwana. Magoli 5. Mmoja kafunga Bakari Ndiaye, mengine kafunga Ahmad, huyu Morocco mbaya sana mtoto alikuwa kwenye kikosi cha CHAN.
No.
Hamidi Haddad amefunga magoli 5 na Bilal El Magri alikuwa kwenye kikosi cha CHAN naye akafunga 1. Lakini Msuva mara tatu, Msuva anatumbukia kwenye kamba, anakwenda anarudi anakwenda anarudi. Tanzania huyo bwana.
Tena sio magoli marahisi.
Starehe bwana. Aka katupa kwenye kamba. Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club leo wanaingia, wanarudi kwenye michuano ya Afrika baada ya miaka 4. Mgaa Kingoba, mara ya mwisho Simba wanacheza michuano hii ya Afrika. Kwa mujibu wa Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, anasema hivi Zitto aliponyekita bwana kiongozi, ndio mwenye chama,
Kiongozi wa ACT, kiongozi
Yeah.
alikuwa bado ni mwanachama, alikuwa chama kingine cha kisiasa.
yes,
Lakini mimi naweza nikasema hata Januari si ulikuwa bado huko TV nyingine ile
2010 na
12
2013
amba tayari nishavuka, nilikuwa
12
ulikuwa ushahama tayari.
nishavuka.
Aha, ni miaka mingi sana.
Lakini miaka mingi.
Miaka hii ilikuwa hii Azam TV ilikuwa ishaanza.
Bado.
Ilikuwa bado. Da, miaka mingi. Anyway, mara ya mwisho Simba alicheza michuano ya Afrika mwaka 2013 Katika wakati wa raundi ya kwanza tuna Recreativo de Libolo ya Angola kwa jumla mabao 5-0, wakifungwa 1-0 Dar es Salaam hapa, jionyesha alikula red card hapa. Na wakaenda wakafungwa 4-0 kule Angola. Baada ya kukosekana kwa miaka 4, hatimaye timu yenye rekodi nzuri zaidi kwa michuano ya Afrika kwa hapa Tanzania, Simba wanarudi.
Tanzania,
Tunaizungumzia timu ambayo ilifika nusu finali ya klabu bingwa Afrika mwaka 1974 wakati wa kikosi kina watu kama Athmani Mambo Sasa, kina watu kama John Barasa, marehemu Mohamed Kajole, marehemu Athman Juma Kalomba, Shabani Baraza fullback mbili.
Shaban Baraza,
Umeona bwana, kwenye hiyo timu alikuwa Athman Juma Kalomba na yule mwenzake kutoka naye Kigoma alikuwa anaitwa, alikuwa dereva wa TFF,
Alao Mwitu,
Alo Mwitu. Athman Kalomba anacheza namba 6. Sentafu alicheza Alo Mwitu na anacheza nani, kuna Khalid Abeli timu hiyo.
Haidari Abedi alikuwepo, Adam Sabu na Kibadeni ndo ma striker. Martin Kikwa Kichina hicho. Uongo mwibu.
Tunaachia wahenga.
Sawa.
Tunaachia wahenga. Tunaachia wahenga bwana, wenyewe wawili mnaweza.
Simba wanacheza na Gendarmerie Finale ya Djibouti leo katika mechi ya kwanza ya round ya kwanza ya ligi ya kombe la shirikisho Afrika. Na kuna mechi nyingine tena kombe la shirikisho, wakilishi wengine wa Tanzania Zima Moto wanawakaribisha Wolaita Dicha. Tulizungumza jana kwenye mechi hii, lakini tulizungumza kimakosa, tuliwahi.
Tulijua jana itachezwa.
Naam, baada ya hayo sasa naona ni wakabidhi uwanja. Tuanze na lipi? Nadhani ni vyema tukaanza na mchezo wa Yanga jana. Mchezo wa Yanga mchezo wa Yanga jana. Hebu tusikize kwanza, tupate taarifa kidogo ya mchezo wa jana tupate sehemu ya kuanzia.
Katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam katika mchezo wa awali ambapo mwenyeji Yanga Africans wakiibuka na ushindi wa bao 1 dhidi ya wageni wao ambao ni St. Louis kutoka kule Shelisheli. Na katika kipindi cha kwanza timu ya Yanga Africans waliweza kucheza vizuri na kuweza kupata nafasi ya kwanza, kupata nafasi ya penalty ambapo kesi alikatwa katika eneo la 18, penalty hiyo ikipigwa na Obrey Chirwa raia wa Zambia, lakini wakashindwa kutumia nafasi hiyo. Na katika kipindi cha pili timu zote ziliendelea kushambuliana zamu kwa zamu, ambapo timu ya Yanga iliweza kuibuka na ushindi wa bao 1. Lakini mara baada ya mtanange kumalizika, basi tulipata fursa basi ya kuweza kuzungumza na makocha. Wanazungumziaje mchezo huu?
Wao nafikiri walikuja na mbinu ya kucheza nyuma mpira watu 9 kila wakati, kwa ikatupa ugumu wa kucheza vile ambavyo tuliplan. Tulijaribu kubadilisha jinsi ya kucheza, lakini bado wao mbinu yao nafikiri.
Tumeona kwa muktasari tu taarifa ya timu za Karugira, mwandishi wetu ambaye alikuwa jana uwanja wa Taifa Dar es Salaam kutuwakilisha pale. Mgaa Kingoba, matokeo ya 1-0 nyumbani. Matokeo tu kwanza, matokeo usizungumze chochote kile, tutafika baadaye. Matokeo tu kwako yanakupa picha gani kuelekea mechi ya marudiano?
Sio mazuri sana kwa timu ya nyumbani kwa Yanga, kwa sababu kwa kiwango walichoonyesha wale mabwana, na usisahau nao watakuwa na faida ya kucheza kwao kule wakiwa na watazamaji wao, kwa hiyo nguvu nao itakuwa kubwa sana. Kwa hiyo kwa ujumla, kwa matokeo haya ni yanaipa Yanga kazi ngumu sana ugenini. Mpira siku hizi wanasema hauna nyumbani na ugenini, lakini huwezi kuondoa ukweli kwamba mtu anapocheza nyumbani kwake anakuwa na faida zaidi. Faida ya mashabiki wake wamejaa kwenye uwanja, wanawapa nguvu wachezaji wao, wanawasupport, kwa hiyo nao wanajiona kwamba wana kila sababu ya kushinda nyumbani kwao. Kwa hiyo matokeo ya 1-0 kwangu mimi naona kwamba Yanga bado ana nafasi ambayo haijakuwa sawa sawa. Yaani hana uhakika kama anaweza kuvuka raundi hii. Yule anahitaji na yeye akapate goli moja basi waende kwenye penalty, lakini anaweza akapata magoli mawili nyumbani kwake. Kwa hiyo bado ni mechi ambayo ni ngumu kwa Yanga, ingawa wao wanaona kwamba unahitaji sare aina yoyote pale wanaweza kupita. Lakini bado katika mpira wa miguu ni mechi ambayo kwa Yanga haina uhakika wa asilimia zaidi ya 80 kama anaweza wakaingia raundi inayofuata.
Naam, Muibu Kano, kwako wewe, Yanga imechezaje jana? Yaani ukiambiwa uzungumzie mchezo wa jana, Yanga amecheza vipi?
Nashukuru Bin Zuberi. Nafikiri kama alivyosema ndugu yangu hapa, mpira jana, mechi ya moja kati ya siku ambazo labda approach ya Yanga haikuwa nzuri ni jana, na hii yote ni kutokana labda na niseme kitu moja kwa moja wa Bin Zuberi kwamba sisi sio Yanga tu, wa Tanzania kwa ujumla na timu zetu zote za Tanzania, hata hao ambao wanacheza leo, lazima tuende na approach tofauti.
Hebu tu concentrate kwenye kuzungumza mchezo wa jana.
Ndio wote wanakwenda.
Sasa tunataka kutoka kwako tuambie Yanga wamechezaje jana.
Yanga the way alivyokuwa anacheza Yanga ni ndio wanasema attitude ya tunavyoenda ku approach ambayo tunaenda kucheza na Njombe Mji, tunavyoenda kucheza na Majimaji, tunavyoenda kucheza na Mwadui, lazima tutofautishe na tunapoenda kwenye international games. Unapoenda kwenye international games lazima ile kila mtu aelewe kwamba tunapoenda kwenye michuano ya kimataifa tunatakiwa tuendeje. Kwa hiyo ukiangalia hata approach ya jana Yanga alivyokuwa anakuja, waheshimiwa wale waliokuja walikuwa na jitahidi kadri wawezavyo kuhakikisha kwamba wamekuja hawako ugenini, kama wako ugenini approach waliokuja nao na hakikisha kwamba wana freeze mashambulizi yote ya Yanga. Kila Yanga anapojitahidi kuongeza pesi kwenda kwenye Eneo lao wao walikuwa wanakuja na block na wanatuliza ili kwenda kufanya ni delay tactic walikuwa wanaitumia. So kwa sisi ambao tunatakiwa tujue tuko nyumbani, lazima tuhakikishe kwamba tunakuja na approach ambayo inawalazimisha wale waheshimiwa tangia dakika ya kwanza kwenda mpaka dakika 90 kuhakikisha kwamba tuna concede magoli mengi zaidi ya ambayo yatatupa nafasi sisi kutulia na kwenda kucheza. Lakini angalia mpaka kipindi cha kwanza kinaisha bado goli ni moja, hatujaweza kufungana. Kwa hiyo ni kitu ambacho unakiona kwamba hata mwalimu wa Dar es Salaam Young Africa ambapo alikuja jana, mimi naamini bado mpira ni mchezo ambao una matokeo ya ajabu. Tumeweza kushinda kwa goli moja jana, naamini kabisa bado tunaongoza. Ni kitu ambacho tunatakiwa kukifanya.
Tusifike kwenye kuamini sasa, hebu tuzungumze reality.
Ya reality.
Yanga jana wamechezaje? Basi
Ndicho ninachozungumza kwamba performance ya jana ya Yanga kwa kweli haikuwa nzuri. Ukiangalia hata baadhi ya wachezaji wengine kufanya kazi kubwa, lakini ukiangalia Ibrahim Ajibu the way alivyokuwa ameamka jana, hakuamka vizuri. Ajibu tunamjua, ni mchezaji mzuri ambaye anaweza kuhakikisha kwamba anakuja chini kuchukua mipira na kudrive timu kwenda juu. Unaona mpaka alipata penalti, mfungaji ambaye anafunga penalti mara nyingi, anazungumzia Chilwa ameenda kukosa. Kwa hiyo ni moja ya mpira huko hivyo kwamba kuna siku mmeamka wote, kila mchezaji anajua tunakwenda kushinda, lakini mwili wa binadamu nao hauamki kama mashine kwamba unasaga kwamba
Bwana Muhibu Kanu, hizo excuse za mimi, wewe ni Yanga. Usijaribu kuwatetea Yanga. Hebu tuwatendee haki watazamaji wetu kwa kuambia nini tulichokiona kwenye mchezo wa jana. Hebu tuambie Yanga amechezaje jana? Hiyo mambo ya kuamka vizuri, kuamka vibaya. Sisi kuna watu wanamuona Ajibu kwa mara ya kwanza hawajamuona siku.
Yeah. Tutazunguka kote Bin Zuberi, lakini end of the day ni kwamba hatukuperform, Yanga haikuperform vizuri kwa jana, mwakilishi wetu Tanzania hakuperform vizuri, lakini tunajivunia kwa sababu tumepata ushindi wa goli moja. Ushindi wa goli moja ni ushindi ambao unaweza tukaulinda tukapata goli zaidi.
Naam, Muhibu Kanu, Anwari Mkama, kwa ujumla jana mchezo ulikuwaje kati ya Yanga na St. Louis?
Mimi nachokiona ni kwamba Yanga game plan yao ama mpango mkakati wao inawezekana hawakufikiria kwamba wanacheza na timu ambayo itapaki basi. Tena sio kupaki basi, wale jamaa walipaki container. Sasa unapopaki container unalipasua vipi ili kutafuta mbinu za kufunga? Na kusema kweli mimi jana nilikuwa tunaangalia nikasema Yanga inamhitaji mtu kama Simon Msuva. Unajua Simon Msuva alikuwa na uwezo wa kuchukua kijiji na kupasua ngoma na kuingiza katikati, zinamkuta ngoma, kupasua ngome sasa samahani, kupasua ngome inamkuta ngoma.
Kupasua ngome. Ngome. Wewe unapasua sana ngoma wewe.
Nataka niunganishe,
Wewe unapasua sana ngoma wewe.
Kwa hiyo unaona kabisa inamhitaji mtu ambaye anaweza akapasua ile safu ya ulinzi ya timu pinzani. Yanga jana ilimkosa Ajibu, alishindwa kufanya hivyo. Yanga ikamtegemea Kesi. Na Kesi mipira yake ilikuwa mingi ni ya Majalo. Majalo ambazo zilimkosa mtu ambaye ni mahiri kupiga vichwa pale. Kwa sababu Chirwa, unajua Chirwa sio natural striker. Chirwa anaweza kumchezesha winga na katikati, lakini sio natural striker, sio mshambuliaji halisia. Kwa hiyo unapoangalia jana Yanga, kusema kweli game plan yao George Lwandamina, inawezekana alipata shida sana kuipasua, yani kucheza na timu ambayo inapaki basi kupitiliza. Na jamaa wa game plan yao ilikuwa nzuri sana. Mimi nasema ni bora tumepata ushindi wa goli moja, lakini mechi ya jana ilikuwa tusipate ushindi Bin Zuberi, na hata watazamaji na wapenzi wa Yanga wajue, kwa sababu goli lenyewe lilivyofungwa haikuwa game ni goli lile la mpango.
Tengeneza
Ilikuwa ni game limefluke tu, imepigwa mpira kama ulivyosema, mahadhi ya maukuta ameupiga.
kona.
Yanga hawajatengeneza nafasi kabisa jana. Kwa sababu gani? Wale jamaa walikuwa wengi sana katika eneo lao, walikuwa wanamlinda sana mlinda mlango wao, na Yanga wakawa wanamtegemea Kesi, na sijui kwa nini Lwandamina kubadilisha mbinu za kutafuta goli kwamba sasa jamani inabidi tufanye hivi. Lakini mimi nahisi kitu kimoja ni kwamba Yanga kuna baadhi ya wachezaji muhimu ambao hawana. Kwanza inahitaji sasa hivi Yanga katika kipindi cha usajili inabidi uangalie mshambuliaji halisia wakati
Mapema sana kuanza kufikiria usajili tukiwa katika mwezi Februari, wakati usajili Januari tumemaliza kusajili. Punguza Yanga wako. Mwalimu Muhibu Kanu, ninarudi kwako. Kabla ya huu mchezo kulikuwa kuna maneno maneno, Yanga wanasema hatukupewa nafasi ya kufanya mazoezi, uwanja wa Taifa itatupa shida, wapinzani wamepewa. Hii inaweza ikawa ni hoja kwamba eti ndio sababu Yanga jana walicheza chini ya kiwango chao.
Kwangu mimi nakataa, hata kama ingekuwa jana nimesimama kwenye benchi la ufundi wa Yanga kama Lwandamina, ni kwamba siwezi kutumia kama kigezo cha kwamba sijafanya mazoezi kwenye uwanja ule basi ni sababu kunipa matokeo. Hiyo yote ni kwamba uwanja tumeuzoea, uwanja wa Taifa, kila siku unaochezea, nyasi ni zile zile, lakini yote kwa yote ni kwamba hata hao wageni wetu ambao tumecheza nao unaona amefanya kwa dakika chache tu, nusu saa, lakini wanakuja kwenda kucheza. Ninachotaka kufanya kama alichozungumza mheshimiwa ni kwamba lazima tujue tunapocheza na hizi timu ambazo zinakuja, kama ulivyosema kucheza basi. Mimi nazungumza kiwalimu zaidi sasa kwamba once tunapokuwa tunaona kabisa kwamba timu imepaki basi, lazima tujue jinsi ya kusoma mchezo na kubadilisha kwa haraka, kwamba kitu kitakiwa kufanya. Kwa mfano jana waheshimiwa, hatuwezi kumzungumzia kama ulizungumzia Msuva, Msuva sofa hayupo, lazima tuangalie nje ya box, hiki kitu hatunacho, tunafanyaje tukiwa hatuna hiki kitu? Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba sasa tulishajua wanavyocheza wale. Kwa hiyo lazima tunapoenda kwenye game ya pili, lazima tutengeneze mpango mkakati kutoka hapa kwamba waheshimiwa wamepaki basi, tunafanyaje? Lazima tuhakikishe kwamba mipira tunayoitupa tunaitupa kwa njia gani, tuwe na mtu mmoja ambaye anasema juu kabisa.
Asante sana Mwalimu Mwibu Kanu. Mwibu, tuseme kama umemsikia Anwar anakuambia Yanga hawakuwa na typical strikers. Ni kweli Chirwa ni wing midfield, ni mtu wa flank ya kulia haswa, lakini pia akipewa majukumu kama striker anacheza vizuri, na tumeona kihistoria wachezaji wengi walioanza kama ma wing midfielders, mawinga kama Cristiano Ronaldo, original yake ni winga, baadaye Thierry Henry, lakini baadaye imekuja kwa ma striker wazuri tu.
Thierry Henry,
Si ajabu Chirwa ni mshambuliaji tegemeo Yanga, lakini aiondoe ukweli kwamba Yanga inakosa mshambuliaji halisi, na mshambuliaji aliyesajiliwa dirisha dogo Oscar Nkomola ni majeruhi, anaingia kwenye odai, ameungana na majeruhi wengine washambuliaji Tambwe nani, Tambwe, Mateo Anthony, Donald Ngoma na wengine.
Ngoma,
Je, tuseme sasa Yanga inaathiriwa na kukosa washambuliaji? Yani tuseme Yanga inaanza kuonja chungu ya maumivu ya kukosa washambuliaji? Mwibu,
Kwangu ukiniuliza kama mwalimu nitasema wachezaji nilionao ndio wananitengenezea mfumo. Mimi naweza nikawa na approach yangu na mfumo wangu kichwani, lakini mfumo wangu unaendana na wachezaji walioko pale. Kwa hiyo wachezaji walioko pale Yanga ndio wanaotengeneza mfumo. Kwa hiyo mfumo aliokuja nao mwalimu ndio wa jana una accommodate kumchezesha Chirwa yani lone striker, Ajibu yuko ndani na watu wengine ambao wanatumia hizo flanks, kwa nikizungumzia Emmanuel Martin na huyo Mwashiu aliyecheza pembeni. Kwa hiyo ni wachezaji walioko pale. Issue ya kukosa magoli jana mengi ni mchezo tu, lakini haileti maana kwamba labda tu.
kuna kitu kinaitwa maarifa ya kiushambuliaji na midfielder kumfanya mshambuliaji.
Yeah, yes, exactly. Yes, yeah.
Yani mentality ya mshambuliaji typical, watu wanaamini hauwezi kulinganisha na mentality ya midfielder mwenye kipaji, mwenye uwezo uliamua kumchezesha kama mshambuliaji. Kwako hii unaizungumziaje Mwalimu Mwibu?
Yeah. Yeah, kwa sababu ukiangalia hata magoli mengi Yanga alipata kupitia kwa Buswita. Na Buswita anafunga magoli sio kama ni anacheza kama striker, anacheza kama wing midfielder, lakini anaenda kufunga magoli. Mechi kama 7 zilizopita huko nyuma Ajibu alikuwa anafunga magoli mengi, alikuwa anakuja chini anachukua mipira anaenda kufunga, lakini hakuwa asimame kama lone striker. Hapa katikati mechi tatu nani Chirwa anakuja anafunga magoli mengi sana. Na anafunga si kwamba anafanya jukumu peke yake. Kwa hiyo magoli yanakuja kutokana na muunganiko, chemistry ya mwalimu ya siku na game na approach aliyotengeneza.
Asante. Magoli yanakuja kutokana na muunganiko, chemistry ya timu. Mgaa Kingoba pamoja na yote Yanga kucheza chini ya kiwango, lakini kuna kitu kinajitokeza kama Yanga pia walicheza nyuma ya bahati yao.
Yes.
Sahau kuhusu penalti ambayo alikosa Obrey Chirwa. Kuna cross moja imepigwa nzuri, ilikuwa ni kona imepigwa, Buswita anafanikiwa kumzidi kipa, anaruka mbele ya kipa, anapiga mpira anakwenda nje sentimita chache. Baadaye tena Kesi naye akapata nafasi nzuri kwenye sita, akamfinya mtu kapiga nje, na nani tena mwingine Ajibu naye akapiga nje.
Ajibu aliwekewa na Chirwa.
Na kipindi cha pili tukaona Chirwa naye clear chance anapoteza. Kuna nafasi kama tano ambazo kama isingetokea miujiza iliyotokea, Yanga jana alikuwa anashinda goli 5-0. Wewe unazungumziaje na hili nalo?
Hiyo nayo unaweza ukasema ni sehemu ya mchezo, lakini ni kwamba pengine Yanga iongeze umakini katika eneo la mwisho la adui pale, kwamba hizo nafasi katika michuano kama hii ya kimataifa au kwenye mechi yoyote, kama ukishindwa kuzitumia, matokeo yake ni kwamba utapata matokeo ambayo pengine yasingekuridhisha wewe, goli moja ama sare. Kwa hiyo ni nafasi ambazo Yanga wanabidi katika mchezo wa marudiano wazifanyie kazi, kwamba kila nafasi inayotokea wajitahidi kwa kadri ya uwezo wao wazitumie, wafunge magoli, kwa sababu mwisho wa siku watasonga mbele kwa kuamuliwa na ushindi ambao wataupata. Vinginevyo itakuwa kazi ngumu sana kusonga mbele kwenye hatua nyingine kama watakuwa wanapoteza nafasi nyingi kwa kadri ya wanavyozipata.
Naam, na tumeona Yanga timu yenye kocha mzoefu George Lwandamina kwa muda mrefu wanashindwa kuupasua ukuta. Yaani maarifa ya Yanga kuupasua ukuta yalishindikana kwa sababu kuna vitu mwalimu Mwibu Kanu kasema kwamba kuna vitu vingine vinaanzia kwenye technical bench.
Yeah.
Maelekezo kwamba labda dakika 45 za kipindi cha kwanza ilikuwa ni surprise kwake kocha kutegemea kuona wapinzani wanakwenda kupaki basi, lakini tunakwenda kipindi cha pili hatuoni tofauti ya Yanga iliyoanza na inayorudi kipindi cha pili ikiwa na kocha ambaye ana rekodi nzuri ya Afrika.
Tutacheza hivi.
Kwako hili unalizungumziaje?
Ni wenzangu wamezungumzia kidogo kwamba wakati mwingine ni aina ya mchezaji, wachezaji uliokuwa nao. Je, wana uwezo huo ambao wanataka kwamba wakati fulani mwalimu pia Kanu amelizungumza, timu ishapaki basi unafanya nini? Lazima uwe na mchezaji ambaye ana maarifa sasa ya ziada. Hapa tumetaja Msuva ambaye hayupo, kwamba alikuwa anafika mahali yeye mwenyewe anaona kwamba hali imezidi, kwa hiyo anatumia uwezo wake aliojaliwa Mwenyezi Mungu, ana uwezo wa kumpunguza beki mmoja, wakaja wawili akakimbizana nao akaenda. Sasa Yanga sasa hivi pale unaona ni mtu kama Ajibu anaweza tu kupunguza mchezaji mmoja akaanza tena akachukua tena ndo akaenda, lakini ungehitaji mtu ambaye yeye mwenyewe tunasema anaweza akaondoka na kijiji akaenda nacho. Kwa hiyo anapunguza baadhi ya wachezaji, anatengeneza nafasi kwa wenzake. Kwa hiyo nayo ni maarifa ambayo pengine Yanga kwa sasa hawana watu ambao Wanaweza wakacheza sana na kupunguza punguza zaidi. Wengi ni watu ambao wanaweza kwenda kwenye space wakakimbia kidogo tu, lakini ni aina ya wachezaji ambao wanakosekana pia.
Asante Mgaa Kingoba. Anwar Mkama, jana pia tumeona mipira mingi waliokuwa wanapelekewa wachezaji wa mbele wa Yanga ilikuwa haiwafikii moja kwa moja, ilikuwa ni walikuwa wanapewa adhabu. Unakuta pasi inapigwa wrong passes, jana zilikuwa nyingi sana Young Africans pale mbele.
Nyingi sana.
Chirwa alikuwa kuna wakati unaona anafungua mipira pembeni huku anaomba, lakini mtu anapata kigumizi anaingia ndani. I mean Yanga sasa hivi kama utaona uchezaji wao wanajaribu kuchezea ndani tofauti hivyo tuzoea kuchezea nje, lakini wakati huo wana watu mahiri sana wa kuchezea pembeni huku ambako kunaweza kukasaidia kuzalisha mashambulizi, kwa maana ya kwamba ukienda pembeni rahisi beki kutoa mpira nje, ukiangushwa ni faulo kama ambavyo tumeona ilivyokuwa, lakini tofauti Yanga mipira nyingi wanajaribu kuingiza ndani. Yaani Kesa akipata utamwona anaingia ndani. Huyu nani Gaja Michael naye anafinya moja anaingia ndani.
Anaingia ndani.
Ajibu akipata ugeuzaji wote wanageuzia ndani. Ili nalo kimchezo na ulivyoizoea Yanga unalionaje?
Nadhani Bin Zuberi umeleta kitu kizuri. Unajua kwa mara ya kwanza kwa kikosi cha kwanza cha Yanga hiki cha George Lwandamina ni kikosi ambacho hakitegemei mawinga. Unajua Yanga kiasili ni timu inategemea mawinga miaka na miaka. Nyinyi wahenga mnajua, lakini mimi namfahamu kina Kida Makunda, kina nani walikuwa, mimi ni mhenga lakini nyinyi ni wahenga sana, lakini sifanye mkose vitu fulani.
Wewe mwenyewe sio mdogo lakini. Endelea na masimango yako.
Kwa hiyo point yangu ni kwamba Yanga ya George Lwandamina imekosa, yani haina mawinga. Natoka ondoke Azani Simon Msuva, Yanga imekuwa na tatizo hilo. Ukiangalia walimsajili Emmanuel Martin, walidhani kwamba Emmanuel Martin ni asili ni ya winga namna hiyo. Mwashuya naye wakafikiri ni hivyo hivyo, lakini utofauti ni kwamba wameshindwa kukidhi haja ya uchezaji wa Yanga, mfumo wa asili wa Yanga. Kwa hiyo sasa hivi wamechukua mafundi katikati, viungo wanyambulifu, wamemchukua Buswita, Rafael Daudi ambao wanailazimisha Yanga icheza.
Ajibu.
Amezungumza kangu Mgaya hapa kwamba wanacheza sasa hivi 1-2. Yani zile mnapeana ambazo tumeshaziona Simba. Unajua Simba, kunakumbuka Simba kina Mafisango na Boban zilikuwa napiga zile tap tap tunaondoka. Kampa kampa tena. Sasa Yanga hawachezi tena zile za mawinga. Sasa jana kilichotokea ni kwamba wale jamaa wa St. Louis waliweka, mimi nasema container. Yani kwamba hatupiti. Na unapocheza mfumo wa pasi mpe tena mpe tena, unapona watu wameziba, lazima utachanganyikiwa kiungo yoyote mimi ninavyojua. Kwa hiyo
Hapo hapo ulipo Yanga wana wachezaji wenye uwezo wa kudrive mpira kwenye timu, lakini pengine si speed winger kama Msuva, lakini mtu kama Shishimbi ana uwezo wa kudrive mpira akaingia. Lakini je, jana alikuwa anafanya nini? Shishimbi anapopata mpira alikuwa anakwenda nje. Kuna mara moja tu aliingia kwenye box, nakumbuka mara moja tu aliingia kwenye box, na alivyoingia kwenye box ilikuwa ni tukio lilosababisha kosa kosa nzuri kwenye lango la wapinzani. Mwingine Buswita ana uwezo huo na Ajibu ana uwezo huo, lakini je, waliutumiaje kwenye mchezo wa jana?
Bin Zuberi, unajua kuna viungo ambao wanaweza, yani umezungumza kitu labda ni mseme Okwi sasa. Okwi anaweza akadrive akaipenya akakusanya kijia akaingia. Buswita hawezi kufanya hivyo. Buswita anahitaji msaada wa mtu kama yeye ampasia mwekee tuondoke. Shishimbi jana jukumu lake la kwanza lilikuwa ni kuhakikisha anaweka uimara wa ulinzi, safu ya ulinzi. Kumbuka kipa ni Kabwili. Unakumbuka Kabwili makosa, kuna makosa mawili tatu aliyofanya. Kwa hiyo jukumu la kwanza la Shishimbi jana lilikuwa ni kuangalia safu yake ya ulinzi na kuwa imara, si tu kupenya. Ile lilimlazimu afanye vile. Lakini kusema kweli Yanga sasa hivi inakosa. Mimi nilikuwa natamani jana, sitaki kuwakera wapenzi wa Yanga, lakini unatamani hivi kwa nini Okwi asiwepo hapa? Unaona kuna wakati unasema sitaki kuwakera wapenzi wa Yanga, lakini Yanga ilikuwa inahitaji.
Asante sana Anwar Mkama. Mwibu Kano, kuna hichi kitu kinaitwa chemistry. Chemistry ya Yanga unaizungumziaje? Ni muunganiko wa Yanga kitimu. Yanga sasa hivi unajua kucheza kitimu si kupiana tu pasi ta, hapana. Hata mimi tukusanyika watu wa Azam TV, hata tuje kucheza pamoja, tukutana jamani tucheze. As long as tumeshavaa jezi zinafanana, basi mimi najua nikipata mpira nampasia mwenye jezi ya blue kama mimi. Je, Yanga wanacheza kitimu au wanacheza kwa sababu wanajuana?
Na kwangu mimi ukiniuliza bado na kama mwalimu, Yanga wanacheza kitimu vizuri tu.
Kama mwalimu, kama kocha. Kivipi?
The way unavyoangalia kwamba hata ujio, mimi nilizungumza hata jana, ujio wa mtu kama Makapu kuja kucheza namba 4 bado unaona kuna maelewano mazuri anafanya na Yondani, japokuwa kuna makosa madogo madogo ambayo yanatokea, makosa hapa hata Ulaya yanatokea. Kitu cha kwanza kabla Binzuri sijaenda kwenye point yangu niseme kwamba ukiangalia hata wenzetu St. Louis, si St. Louis, unajua Tanzania tuna tabia kudharau kwamba St. Louis ni nani. Tumeingia tukijua kabisa watu tunaenda kuwapiga 7, 5, 4. Kitu ambacho sicho wenzetu ukiachana nao msimu huu, msimu unaokuja hawaji vile ulivyoacha. Wanashikilia pale mlipoachana, kuna kitu anaenda kukiongeza. Kwa St. Louis waliokuja jana, angalia hata golikipa wake Michel Todo.
Amekaa golini, the way anavyolinda goli lake, unaona kabisa kuna golikipa anajiamini pale golini. Ukiangalia mtu hata Jean Paul Agalai yule fullback wao alikuwa anakaa, ukiangalia Steve Oyet bado kuna vitu anavitengeneza, unaona kabisa the way anavyo communicate, kuna kitu kitofauti anakitengeneza pale ndani. Ukija kuangalia hata kama ulivyokuwa unazungumza kwamba amezungumza Bin Zubeiry pia kwamba Yanga anatoa mipira pembeni, wanaingiza ndani. Unaingizaje mipira ndani ambapo unaona pamejaa hao watu wamejazana timu nzima, wachezaji nani wako pale ndani? Inatakiwa utoe mipira pale ndani, upeleke wide ili muende kwenye eneo la ushambuliaji, mipira ije pale ndani muweze kufunga. Ndicho kitu ambacho unapoangalia timu ambayo imejaa ufanyie hiyo kazi. Kwamba sasa hivi hatuwezi kuingiza mipira hapa katikati tena kwa sababu wamejaza watu. Tukacheze wide, ndio ulipomtaja Msuva sasa hapo. Lakini kama Msuva hayupo, tunafanyaje sasa? Tuna watu wenye spidi kama Mwashiuya, tuna baadaye wakamleta yuko Emmanuel Martin, tunategemea sasa kwamba hawa watu waende kule, kwa sababu kama tulikosea. Unajua kitu kingine Tanzania ni kwamba tunapomtoa Msuva kumuuza nje, kama tunataka tuendelee na approach hiyo kutumia hizo wing kule pembeni, lazima tutafute mbadala wa kuendana na huyo, na hata kama hajaletwa huyo mtu basi labda nikaamua nikajua labda atatengeneza.
Afu we Yanga eh?
Hapana, mimi ni mchambuzi wa mpira.
Yaani umeumia eh.
Hapana, tuzungumzie mpira kama nchi.
Nyinyi ndio mlikuwa jana
Hapana, hapana.
Mgaya.
Yes.
Mpira umemalizika jana uwanja wa Taifa Dar es Salaam, dakika 90 zimeisha, Yanga anaondoka na ushindi wa goli 1-0.
Zimekwisha. Ndio goli moja.
Sasa plani ni kuelekea mchezo wa marudiano. Unadhani Yanga wanatakiwa wafanye nini katika kipindi hiki kabla ya kurudiana na hii timu ya St. Louis ya Shelisheli?
Moja kwa wataalamu wote na kocha yupo, kocha lazima awe amesoma ule mchezo, na ili uende mbele lazima uangalie ubora wa timu yako na udhaifu wa mwenzako. Kwa hiyo ni vitu viwili ambavyo kocha anatakiwa aviangalie wa Yanga. Moja, aangalie kwa nini timu yake ilishindwa kupata ushindi mkubwa zaidi wa ile bao moja. Nini sababu zilichangia. Lakini pia angalie udhaifu na uimara mpinzani wake anapokwenda kurudiana. Tumeona hapa amepaki basi, lakini tunaamini kule hawatapaki basi kwa sababu atakuwa anacheza nyumbani kwake na pia atataka matokeo, akiamini atapata. Kwa hiyo Yanga atabidi naye aangalie jinsi gani atatumia hiyo nafasi ya mwenzake kufunguka, atumie. Moja anaweza kumsaidia Yanga kwa sababu kama atafunguka wale, ina maana Yanga naye atakuwa kwenye nafasi nzuri ya kucheza na yeye kwa nafasi zaidi kuliko pengine jana, kwa sababu alikuwa anakutana na ukuta ambao bwana mkubwa hapa amesema container. Kwa hiyo container likiachiwa wazi kule, naye atakuwa na nafasi ya kutembea. Lakini kama tulivyosema, lazima awe na mpango wa pili kwamba sio lazima akubali kwamba wale wataendelea kufunguka. Wanaweza akaamua tena kutafuta draw huku akirudi wakiwa na wachezaji wengi nyuma. Kwa hiyo atafute mbinu ambazo zitamsaidia kufungua ukuta wa ile timu pinzani ili apate ushindi. Na mojawapo kama tulivyosema, awabadilishe wachezaji nayo akili, atumie zaidi wingi, lakini pia wachezaji awaambie, wengi wana uwezo binafsi ambao tunauona kama tulivyosema, au wachezaji wa kunyumbulika kina Buswita, Rafaeli, Ajibu, wawe na uwezo wa kupunguza kumsaidia yule ambaye ni striker wao sasa hivi Chiro aweze kutengenezewa nafasi ambazo ni nzuri, na zile ambazo tulisema mwanzo walizozipoteza wawe makini kwamba wasikubali kila wapoteze nafasi nyingi sana. Ukipata nafasi tatu ukatumia mbili kwenye mchezo umeweza kupata ushindi mkubwa, lakini kama utatumia nafasi hizo zote ukazipoteza, kwa kweli itakuwa tabu. Kwa hiyo Yanga lazima Lwandamina kimoja ndio hicho kikubwa, asome mchezo alivyocheza jana hapa timu yake, aone wapi alikosea na wapi ambapo alifanya vizuri, aboreshe zaidi pale ili kupata ushindi kule.
Asante sana Mgaya Kigoba. Anwar Mkama, hatutarajii mabadiliko kwenye kikosi cha Yanga kuelekea mchezo wa marudiano kwa sababu leo ni tarehe 11 na tarehe 21 ama 22 mchezo wa marudiano unafanyika kule Victoria Shelisheli.
Naam.
Labda Amissi Tambwe ambaye tulimuona alijaribu kurudi akapewa Kamusoko sidhani sana na Kamusoko sidhani kama Yanga na tatizo kwenye midfield kwa sasa.
Taban. Kamusoko nadhani nasikia naye anarudi. Kamusoko. Sio sana.
Na tatizo la Yanga mmelizungumza wenyewe, mmesema Yanga inakosa mtu kule mbele.
Mi Bin Zubeiry. Unakosa mtu mbele, lakini Bin Zubeiry mimi nakwambia Yanga inamhitaji sana Kamusoko. Inamhitaji Kamusoko kwa sababu gani? Kamusoko ni moja kati ya viungo ambao katika ligi ya Tanzania wanaweza wakadrive mpira na wakatoa pasi za uhakika zenye macho. Kama ulivyosema mapema kwamba pasi zilikuwa zinapotea. Kamusoko ni mtu ambaye anapenyeza pasi kwenye macho, ana uwezo wa kupiga. Kwa hiyo mimi nadhani Yanga bado inamhitaji Kamusoko, lakini pia inamhitaji pia mshambuliaji mwingine kama na ni kipindi kifupi Tambwe tumesikia mara ameondolewa kwenye timu. Kwa hiyo sitofautiana na Mgaya kwamba unajua St.
Ndo hayo tunayojaribu kuyazungumzia kwa muda uliobakia.
Louis
Hata kama atarudi Kamusoko, match fitness atakuwa ameipata wapi?
Itakuwa ni ndogo sawa. Kutakuwa na changamoto.
Nataka tuifikirie Yanga na najaribu kushawishi tuifikirie Yanga kuelekea mchezo wa marudiano kwa wachezaji waliocheza mechi ya jana.
Yanga ina changamoto. Kwanza hii St. Louis iliyocheza jana itafunguka, sijui niseme zaidi ya mara ngapi. Sio hii, itafunguka zaidi. Na ikifunguka zaidi Yanga inakuwa ina kazi ya kuhakikisha inalinda ile goli moja, lakini pia ipate goli moja la haraka ugenini, kitu ambacho kitaiweka Yanga kwenye makini. Kwa hiyo naamini inabidi Chirwa ajibu hayo katika fomu, wasifanye makosa. Chance ikitokea waitumie vizuri. Wakati huo huo safu ya ulinzi Yanga pia ifanye vizuri. Mimi Yondani na Saidi wanasawa wanaenda, lakini bado naona kuna shida fulani wakikutana na timu ambayo angalia kama kuna kosa kosa kama mbili za jana zilitokea, zilikuwa ni za hatari sana. Kwa hiyo mimi naona kabisa kwamba kama sijui ulivyosema timu ya jana, mimi nadhani kuna yani kuna kazi ya ziada kufanyika. Tuombe Yanga wapate goli kule, lakini pia wana uwezo wa kulinda goli.
Sawa sawa sawa. Inawezekana ukacheza na mpinzani katika dakika 90 usikose kose hata moja. Ipo.
Inawezekana. Kwa nini inawezekana?
Inawezekana. Haya, Mwalimu Muhibu Kanu, vaa viatu vya George Lwandamina. Hesabu matokeo ya jana ni ya kwako na timu ya jana ni ya kwako, unakwenda kwenye mechi ya marudiano. Unafanyeje?
Kitu cha kwanza nimefanya game reading nzuri jana kwa sababu nimeona wapinzani wangu kama nilivyocheza nao jana. Kwa hiyo kitu ambacho cha kufanya ni kwamba tunakwenda kwenye mechi ya marudiano tayari nikiwa na goli moja. Lazima dakika nitakuwa na kugawanya ule muda. Dakika 15 za kwanza nifanyeje na dakika 15 nyingine nifanyeje kwenda kuitafuta 30. Kitu cha kwanza tukishakuwa na goli moja lazima tuhakikishe kwanza kama alivyosema mheshimiwa hapa, tusikubali kwanza kufanya makosa ya kizembe na pia approach ya kwenda nayo. Hatutaenda kama approach tunatumia hapa nyumbani. Tutatengeneza approach ambayo kwanza tutajiimarisha kwenye eneo letu, tuwe safe and then mpira tunaenda kucheza katikati ya kiwanja kutengeneza mipango kwenda kwa mpinzani, kwa sababu kama tutawaruhusu waje wacheze eneo letu na wako nyumbani kwao, lazima na ile confidence, lazima tutahakikisha kwamba anatulazimisha tufanye makosa mengine ya kizembe ambayo yatatuhukumu. Kwa hiyo lazima mimi niangalie kwa mfano Cannavaro. Kama anarudi Cannavaro lazima nirudishe Cannavaro ndani mechi hiyo. Cannavaro ndani naweka Cannavaro nayo ndani na mbele yao sasa naenda kuweka block kabisa kuhakikisha kwamba nakamata mechi hiyo. Naweka Makapu, naweka na Shishimbi. Mmoja atakuwa ameenda kukaa mbele ya backline, lakini Shishimbi atakuwa na jukumu la kuendelea kupush timu kwenda juu, kwenda kuungana na backup ya mtu kama Buswita na mtu kama Rafael Daudi ambaye anakuja pale juu. Kwa hiyo lazima atakuwa na timu imara na kule juu lazima atahakikisha kwamba sasa Chirwa huyu ambaye mnasema acheza pembeni anasimama pale juu, lone striker ambaye anaposimama yeye anakuwa automatically mabeki wa namba 4 namba 5 anafanyaje? Hawaji kuja kuleta mashambulizi. Anazungumzia kina Bertrand Obeya ambao umeona jana alivyokuwa wanaanzisha mashambulizi pale juu. Automatically atasimama juu. Akisimama juu pale na mpira wa miguu ni mchezo wa namba. Kama watu wawili mtu mmoja amezoea na watu wawili huku uwanjani, ina maana watabaki 8, sitakuwa tuko 9. Automatic nafasi ya kuweza kucheza mpira tunayo. Tutakwenda na game hiyo ya 9 mpaka kwenye dakika ngapi, automatic nitakuwa nimezuia goli. Nafasi ya kufunga kwa Chirwa ipo, nafasi ya kujiprotect sina goli letu moja ambayo tumeipata hapa nyumbani ipo. Kwa sababu ukiangalia ajibu ni mtu anaweza kafunga. Tunachoomba tu ni wachezaji waamke kwenye mpira wao ule. Nitafuta Yanga iliyocheza na Azam Chamazi, Yanga iliyocheza na Simba. Kama wakiama kwenye ubora ule, mimi naamini matokeo yatapatikana.
Asante, asante Mwalimu Muhibu Kanu ukiwa katika viatu vya George Lwandamina. Vizuri sana. Charles Boniface Mkwasa anaweza akakutafuta wewe bwana. Mgaa Kigoba, Simba Sports Club.
Yes.
Wafalme wa rekodi nzuri sana. Hawa ndo mabalozi wetu wazuri, mabalozi wa kujivunia sana katika michuano ya Afrika. Mwaka 2003 ni mwaka ambao Simba Sports Club ilishiriki Champions League hatua ya makundi.
Kundi.
Tulishuhudia vitu vizuri vya kihistoria mpaka leo tunavizungumza, lakini miaka 10 kabla ya hapo Simba Sports Club ilikwenda kwenye fainali ya kombe la CAF ikiwa na wachezaji kama kina Hussein Amani Masha, George Magere Masatu, Mohamed Mwameja, Deo Mkuki, marehemu Edward
Chumila, Edward,
Chumi.
Chumila. Tulikuwa tuna Malota Soma kwenye ile timu,
Kasongo Asumani.
Boljaga alikuwepo.
Jagla na Ramadhan Lenya alikuwa kwenye ile timu, alikuwa ashaondoka.
Ramadhani hakuwepo.
Nakwepa. Kasongo Asumani.
Hakuwepo.
Kasongo alikuwepo.
Kasongo Athmani alikuwepo kwenye ile timu, kuna mtu anaitwa Abdul Mashine wa Mesina.
Shine.
Kwa kuna mtu
Linia Mesina. Magomeni hao.
Uncle Tom nadhani umemshamtaja.
Uncle Tom alikuwepo.
Antoto Kipese. Ndio hiyo.
Simba moja nzuri sana ilikuwa na mtu Fikiri Magoso katika ukuta
Sana. Ndani.
Fikiri alikuwepo.
pale, George Lucas Gaza, Nyeo.
Ndani. Gaza. Nyeo.
Hatari bwana.
Sana.
Mambo mengine asikie hivyo hivyo. Mwibu ataishi pia ni Kichina.
Kichina kwa mbali lakini
Sawa.
Ndio.
Tunazungumzia timu ambayo mwaka 1974 ilifika nusu finali ya klabu bingwa Afrika na ikatolewa kwa penalti.
Nusu fainali ya Afrika.
Kulikuwa kuna maneno maneno yale unaambiwa mambo sasa ilionyesha bastola wakati wa kupiga zile penalti. Simba alishinda goli 1-0 hapa, akaenda kule akafungwa goli 1-0.
Moja. Kule. Bila.
Ilikuwa sare ya 1-1. Kaenda kwenye penalty shootout Simba akatolewa, na unasikia watu walikuja kwa habari wale Waarabu waliwaambia bao kila wakati na kupiga bastola. Mambo sasa alikuwa na mikono yenye sumaku, yani mpira ulikuwa una kamata kamata. Lakini kitu ambacho kilivutia sana mwaka ule 74 ni kwamba walifikaje Simba nusu finali? Walitoa Hearts of Oak ya Ghana. Wakati Hearts of Oak ya Ghana ni timu madhubuti kabisa. Wakati Simba wanawasili mjini Accra, waandishi wa habari wakaenda wakaipokea ile timu, wakawaangalia.
Accra.
Kesho yake magazeti yakapamba habari, School Boys from Tanzania wamekuja kucheza na timu ya Hearts of Oak, mabingwa wa hapa. Kwa sababu tu Simba ilikuwa na vijana wadogo kina Abdalla Kibadeni, kina Sabu ni watajwa wakati huo, Alo Mwitu, kina Shaban Baraza, kina Mohamed Kajole marehemu. Unajua Kajole kwa sababu gani? Kwa Machela yule. Ile Machela wakati huo mpira wa kibisho bisho hakuna, kina Martin Kikwa, kina Haidar Abedi Muchacho, umeona bwana. Wanarudi kwenye mashindano. Najaribu kuambia ni Simba ni timu gani, kwa sababu msiichukulie kama ni timu ya mzaa mzaa, kwa kuwa miaka 4 Simba haijaonekana kwenye mashindano ya Afrika. Kwa hiyo msifikirie kama hii Simba ni kama timu nyingine mnazosikia sijui Genmarit Nale ama Zimamoto. Hapana, Simba ni timu kweli kweli. Wanarudi. Mgaya, niishie hapo, ongea wewe.
Naam.
Umeipamba.
Umemaliza kila kitu.
Kaipamba sana Simba. Niseme ile Simba nini?
Umeweka, nadhani huko wenyewe wamefurahi sana.
Naam, Simba wanarudi Mgaya, tuendelee.
Simba ya kimataifa. Naam, hakuna ubishi na wanasema takwimu huwa zinaongea zenyewe. Rekodi ya Simba kwenye michuano ya kimataifa Tanzania haijawahi kubishaniwa. Ni moja ya timu ambazo zimekuwa zikifanya vizuri sana zinapoingia kwenye mashindano kama haya ya Afrika, na ulizozitaja zote ni rekodi ambazo zimefanyika katika miaka hii ya karibuni 2013 hiyo 93 pamoja na hiyo ya miaka ya 70 uliyosema. Kwa hiyo kurejea kwake leo Simba kwenye michuano hii bila shaka ni unaweza kusema pia ni ukombozi kwa Tanzania, kwa sababu kama mambo yatakwenda kama tulivyozoea, basi Simba inaweza isiishie hatua hii tu, tukaiona mpaka kufika kwenye hatua ya fainali. Na nasema hivyo kwa sababu hata ukiangalia kwa sasa hivi Simba kwa msimu huu mambo yake pia ni mazuri kwenye ligi kuu ya Tanzania bara mpaka sasa hizi. Ndio timu ambayo inaongoza na haijafungwa mpaka sasa. Na ukiangalia kikosi chake kiko vizuri, na karibuni wameleta kocha mpya hapa kutoka Ufaransa. Ni kwamba wanajizatiti kuonyesha kwamba wana kitu wanakitafuta baada ya kukosekana kwa takriban misimu minne au miaka minne hiyo ambayo walikuwa nje ya michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kwangu mimi naitazama kama Simba timu ambayo itaingia leo uwanjani ikiwa na kwanza inajivunia rekodi zake hizo ulizozieleza ambazo tunazifahamu, inajivunia rekodi ambayo imeanza kwenye msimu huu wenye ligi kuu, lakini inajivunia kikosi ambacho inapokuja kwenye mashindano ya kimataifa kinafanya vizuri. Na pia timu yake ya sasa pia tayari inaonyesha kwamba Simba wako vizuri kwa pamoja. Kwa hiyo leo watu wa Simba pengine na Watanzania kwa jumla watakuwa wana uhakika kwamba wanaenda kufurahi kwa sababu ile timu ambayo walizoea kwenye michuano ya kimataifa inarudi. Kwa hiyo kwa rekodi zote na nini, mimi bado naiona Simba kwamba, na hasa baada ya kukaa nje kwa muda huu, kuna kitu imejifunza. Kuna viongozi wamejifunza, kuna wachezaji wamejifunza, na sasa wanataka kuonyesha kwamba walikuwa wameimisi sana michuano ya kimataifa na wanataka kuonyesha kwamba wao ndo kweli hapa ndo maeneo yao ya kujidai. Pengine Yanga katika hii misimu pamoja na Azam iliyoshiriki imejitahidi, lakini Simba inataka kuja kuonyesha kwamba wenyewe tumerudi na sasa ngoja tuwaonyeshe michuano ya kimataifa ilivyo. Kwa hiyo mimi naipa bado nafasi kubwa Simba ya kufanya vizuri katika michuano hii. Naamini ni michuano mikubwa yenye
Asante Mgaya Kingoba, wenyewe tumerudi. Anwar Mkama,
Naam.
tumeiona Simba katika mechi 2-3 zilizopita, namna ambavyo inacheza. Ni timu yenye safu kali sana ya ushambuliaji. Tumejaribu kuzungumza kuhusu Yanga, matokeo yao ya jana, tumesema kupaki basi kwa wapinzani kuliwaathiri, na mara nyingi katika mechi za ugenini wapinzani wao wanakwenda kutafuta matokeo ya aina hiyo. Je, ikitokea labda wapinzani wa Simba na wenyewe wakapaki basi, kweli safu ya ushambuliaji yenye Okwi, yenye Boko, yenye viungo kama kina Ndemla, kweli itashindwa kuipasua ngome ya wapinzani?
Mimi kwa Simba nilisema mwanzoni nilikuwa natamani mchezaji kama mwenye kaliba ya Okwi angekuwepo Yanga, kwa sababu Simba ina Okwi. Okwi ni mchezaji tofauti sana na wachezaji wengi wa Tanzania. Kwa hiyo mimi nadhani kama hii timu Gendarmerie inakuja kupaki basi, mimi naamini Simba inaweza ikapasua ngome ya hii timu na ikapata goli, kwa sababu ina Okwi, Lakini pia ina natural striker, yani yule mshambuliaji halisia ambaye haondoki kwenye kisanduku cha sita, na hapa namzungumzia Boko. Kwa hiyo wakati wote yupo, lakini Okwi ni mchezaji ambaye anajua kuanticipate, yani kufikiria kwamba pasi inaenda wapi, yani ana uwezo huo mkubwa sana Okwi. Kwa hiyo hii timu sijui, unajua kupaki basi, napo kupaki basi kuna utofauti. Kuna kupaki basi mnaweza mkakaa wote golini ikawa ni shughuli Bizuberi. Simba nao wasitegemee watapata wepesi kwa hii timu, watafunga goli nyingi. Kikubwa anachotakiwa Simba ni kufanya, usifanye makosa ya Yanga. Ndani ya kipindi cha kwanza at least wapata hata goli mbili kipindi cha kwanza. Alafu kipindi kingine huko ndo watapambana, kwa sababu hizi timu za Djibouti zina mtindo sana wa kujiangusha, kupoteza muda. Kwa hiyo kipindi cha kwanza game plan yao, mpango mkakati wao lazima wapate si chini ya goli tatu, mambo yaishe mapema.
Asante Anwar Mkama. Mwibu Kanu, tofauti ya Djibouti na Shelisheli. Djibouti ni miongoni mwa vinchi maskini maskini katika ukanda wetu huku, na ni nchi ambazo si ajabu baada ya mechi basi likaondoka tu.
Tunakuta Kariakoo.
Lakini Shelisheli wako vizuri kiuchumi, ni nchi, yani Shelisheli ni raha kwenda. Yani kuna wakati mwingine uhitaji kwenda Ulaya kama unataka starehe, kwa maana ya starehe na yale
Nenda Shelisheli
Nenda Victoria.
maradhi yako yale pia Shelisheli ni sehemu nzuri sana kwenda. Kwa hiyo najaribu kukupa picha moja kwamba Simba wanacheza na timu dhaifu kuliko Yanga hata kiuchumi. Hii ni nini kwa Simba?
Kwangu mimi niseme kwanza, Simba wanakutana na timu pia ambayo hawajapishana nao pia. Yeye yenyewe anashika nafasi ya nne kwao, lakini imecheza mechi nne, kwenye mechi nne wameshinda magoli 11.
kwenye ligi.
Kwa hiyo unaona kabisa mechi ya namna gani. Na attitude ya watu kama hao unakutana nao ni watu lazima na wewe ujiangalie.
Lakini watu wanaamini ligi ya Djibouti hata daraja ya tatu yetu ni ngumu. Endelea.
Inaweza ikawa hivyo, lakini mwisho wa siku mimi nataka kumjaji yule mheshimiwa baada ya kucheza naye. Unajua mpira ni mchezo ambao yaani sijui uko namna gani. Tucheze nao dakika, kwa sababu kila timu yangu wale wale St. Louis walikuja na mpango mkakati wa kudefend. Lakini hao kocha wao anaweza akawa amekuja na mpango mkakati kwamba yeye anataka ashambulie kwenye dakika 45 za kwanza au dakika 15 za kwanza ashambulie, ahakikishe kwamba anapata goli moja la ugenini and then arudi kwenye mpango mkakati wake wa kufanyaje, wa kupaki basi. Sasa kwa mpango mkakati wake hatujui, wote hatujui tena kuona uwanjani kwamba je, anataka ashambulie kwenye dakika 15 za kwanza apate goli and then akipata goli la ugenini aende akadefend, au anataka aingie kwa sababu hajui Simba a defend from the beginning and then baada ya pale aone Simba walivyo, baada ya pale react. Kwa hiyo yote tunaenda kuona kwenye mchezo, lakini Simba kama Simba kwa kweli niseme kabisa kwamba ukiwaangalia walivyokuwa wanacheza kwenye ligi ni timu ambayo ina mwamko, wamekaa miaka zaidi ya 5 au kwenye michuano ya kimataifa wametengeneza timu ya miaka 4 hiyo wametengeneza timu ya 1 point something B kwa ajili ya kuhakikisha wanaenda kwenye michuano ya kimataifa.
Hapana, miaka minne tu. Minne tu.
Ukitaka kuona sawa, Tanzania nataka waone, je, is it true ile timu ya 1 point something ndio inaenda kucheza uwanjani? Lakini yote kwa yote washabiki wasiende matokeo yao mfukoni wakima Simba inaenda kushinda hiyo mechi.
Sawa, Mwibu Kanu, nataka tumsikilize kidogo Haji Manara. Nataka tumsikilize kidogo Haji Manara, na wakati huu nitumie fursa kuwaomba wapendwa watazamaji wa Azam TV, popote mlipo leo mjitokeze kwa wingi uwanja wa Taifa pale Dar es Salaam kuisupport Simba. Inarudi baada ya miaka minne. Wafalme wa rekodi, Mgaya akasema. Mgaya amesema rekodi ya Simba na michuano ya kimataifa haijawahi kubishaniwa. Naomba tusibishane katika hilo. Simba ndio wafalme wa nchi. Tumsikize Haji Manara kwa sekunde 30.
Na wasaidizi wake amethibitisha atakuwepo. Kwa hiyo tutakuwa na licha ya mchezo kutakuwa na burudani nyingine. Kwa hiyo waje kupata ladha ya mpira, waje kuiona Simba ambayo imepania kufanya vizuri sio tu kwenye CAF competitions kwa maana ya kombe la shirikisho, lakini hata kwenye Premier League ambayo tunaongoza hivi sasa. Mchana wa leo nimeongea na wasaidizi wake, amethibitisha atakuwepo. Kwa hiyo tutakuwa na licha ya mchezo kutakuwa na burudani nyingine, kwa hiyo waje kupata ladha.
Asante sana Haji Sunday Manara, kwanza anavyozungumza mimi nimependa.
Amerelax.
Kwa tutakuwa na burudani nzuri
Nje ya mpira.
nje ya mpira. Ni Simba ambaye imefanya kufanya vizuri sio tu kwenye CAF competition, hata kwenye ligi. Kwa hiyo naomba amesema watu wakapate ladha ya mpira. Mimi nataka kuzungumzia ladha ya mpira.
Ladha ya mpira, Simba ni watu wa kampa kampa tena.
Kampate.
Mfumo wa Simba ndo burudani. Kwa hiyo
Lakini kampa tena hiyo silivumiaga kwa watu wengine ja.
ilivuma kwa Yanga wakati ule Yanga nao walikuwa wanaenda katika mfumo huo, lakini asili ya huu mchezo, asili ya huu mpira ni Simba. Wanagonga, tunaondoka. Umeona goli Asante Kwasa alivyomwekea Okwi. Si umeona pale? Pasi imepigwa penetration pasi kwa Asante Kwasa akaingiza katikati, Okwi kamaliza.
Na lile la Yanga.
Usije ukasema kwa sababu mimi Simba.
Na lile la Yanga. Na lile la Yanga la jana lilikuwaje?
Yanga sasa watu wamefuki Yanga, unajua Yanga jana, Yanga mimi siwezi
La jana. Kwa magoli ya Yanga na fluke Simba la Kuelewa bwana, watu wanakutazama bwana.
Ngoja nikwambie Bin Zuberi. Ngoja nikwambie Bin Zuberi. Game plan ya jana
Na golikipa wa Yanga anatisha kwa? Na golikipa wa Yanga anatisha kwa?
game plan ya ngoja.
Watu tunaandika haya, tunaandika haya.
Ngoja kwanza. Ngoja Bin Zuberi.
Asema anatisha kwa umbo.
Game plan ya St.
Kwa
Louis ilikuwa ni ngumu sana kwa Yanga kutengeneza nafasi.
ya Simba.
Lakini Simba
Mimi nimesemaje bwana Mgaya?
Naam.
Kampatia na nimemuuliza sijui ilivuma huko panda pila.
Naam.
Huyu sio bwana walimu wewe.
Lakini yuko sahihi kwamba tulizoeleka kwa miaka mingi kwamba Simba ni timu ambayo wachezaji wake wengi wana uwezo wa kuchezea mpira. Ndio maana kwamba Simba hawana ile haraka ambayo tunaiona, au kwamba inapigwa kulia, inaingia mtu anamtambuka beki mmoja, inapigwa cross, labda mtu anapiga kichwa au mguu upo. Simba mara nyingi inaanza kwa beki wa kulia, inarudi kati, inakuja vizuri.
Hilo Mgaya ungeliweka sawa, ungeliweka sawa. Unajua hii nyinyi mnapotosha bwana. Nyinyi mnapotosha. Hawa mgusi wasikilize hao. Ni hivi, Yanga kiasilia ilikuwa ni timu yenye individual skills zaidi. Yaani ni jitu kama Sunday Manara. Yaani Sunday Manara ana haja ya kumpa mtu mpira. Anatamani akae nao paka filimbi ya mwisho. Lakini Simba kihistoria hawakuwahi kuwa na watu wenye uwezo huo. Kwa hiyo inabidi washirikiane waufikishe mpira kwenye ngome ya wapinzani. Lakini ile Yanga mtu kama wakati wake Charles Boniface Mkwasa ama marehemu Jenerali Mkamba kukamata mpira ana haja ya kugaiana na mtu.
Lakini Bin Zuberi bwana anaongea kama sisi.
Anatamani akae nao mpaka filimbi ya mwisho. Ila Simba lazima washirikiane kufikisha.
Bin Zuberi anaongea kama sisi.
Ni tofauti nini?
Tofauti.
Tofautiane labda ulivyolielezea tu ni lile lile tulichokuwa tunasema.
Anyway, endelea bwana Anwar Mkama.
Kwa hiyo Bin Zuberi, point yangu ni kwamba
Ladha ya mpira.
Ladha Manara.
nani Mheshimiwa Manara ameongea vizuri sana kwamba kuna ladha, na kama tulivyosema jana, tujitokeze kwa wingi twende kuishabikia Simba. Ni timu ya Tanzania, ni timu ambayo ikifanya vizuri kesho, msimu ujao, hiyo ya Azam, hiyo Yanga ikienda kwenye kombe la shirikisho itapangiwa vibonde zaidi. Kwa hiyo ni muhimu kwenda uwanjani kushabikia. Mimi nimependa ushabiki jana, ulikuwa mzuri, licha ya kwamba kulikuwa kuna utofauti fulani, sehemu fulani zipo naona watu wanaishabikia timu ya St. Louis, lakini kusema kweli walijitahidi. Kwa hiyo kikubwa ni hicho, tukaone tuone mpira.
Asante sana. Nadhani kufikia hapo Sports AM imeitendea haki saa nzima ya leo kukuhabarisha na kujaribu kutafakari kujadili michezo mbalimbali. Mimi naitwa Mahmud Ramadhani Zuberi maarufu Bin Zuberi, nilikuwa na Muhibu Kanu mwalimu wa mpira, Anwar Mkama mwandishi wa habari, mhariri wa Mlimani TV, Mgaa Kingoba mwandishi wa habari mzoefu na mhariri wa magazeti ya Daily News na Habari Leo, katika saa 1 ya Sports AM ya Jumapili Februari 11, nikikwambia popote ulipo tukutane uwanja wa Taifa Dar es Salaam leo kuangalia wekundu wa Msimbazi, wafalme wa rekodi nzuri katika michuano ya kimataifa, wakirejea kwenye michuano hiyo baada ya miaka 4 kwa mchezo kati ya Gendarmerie Tinare ya Djibouti, uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Hii ni raundi ya kwanza ya kombe la shirikisho Afrika. Nikuage tu kwa sasa nikikwambia kwamba mwisho wa Sports AM ni mwanzo wa vipindi vingine. Endelea kutazama Azam Sports 2. Kwa heri.